Hivi ni kwa nini? Kwa sababu umenizidi mali, elimu na vyovyote ulivyo navyo, inakuwa rahisi kunidharau? Kwa nini watu wanadharau watu wengine ambao wamewazidi vitu fulani kwenye maisha? Yule ambaye unamdharau anauza miogo kule barabarani, ametandika nyanya kule barabarani, anafanya kazi fulani. Huyo mtu ni muomba Mungu kila siku, Mungu ambariki. Watoto wanapokuwa nyumbani wanajua baba ameenda kazini, mke wake anajua mume wangu ameenda kazini, mume wake anajua mke wangu ameenda kazini. Dharau yako haishii kwake, inaenda hadi kwa Mungu anayembariki ili alete riziki nyumbani. Unaona jinsi gani inavyokuwa ni jambo baya kabisa. Wewe unamdharau, lakini Mungu anamheshimu. Ndio maana ni muhimu sana tuheshimiane. Biblia inasema hata katika kitabu cha Mathayo 7:12, basi yoyote mtakayo mtendewe na watu wengine, na nyinyi watendeeni vivyo hivyo, kwa maana hiyo ndiyo torati na manabii. Tuheshimiane. Whether una elimu kubwa kuliko mimi au mimi na elimu kubwa kuliko wewe, tuheshimiane.